Yes. Baada ya kumzika mzee wetu Mzee Reginald Mengi, lakini baadaye vitimbu havijaisha, ni kama tujaribu kuona zilipopita siku 4-5, ndipo tokea wizi kwenye ile nyumba ya mzee Mengi, ambapo viliibiwa vitu vyenye thamani kama laptop, mikufu yenye dhahabu na vitu vingi, vitu vizuri sana ambavyo viliweza kuibiwa katika hiyo nyumba. Lakini vita haijaishia hapo, bado kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamekuwa kila siku yanatokea. Naomba usikae mbali, karibu pamoja na mimi leo nakusogezea exclusive nyingine ambayo ni nzuri sana, ambayo imetokea kwenye familia ya Mengi, ambayo hii issue inahusisha urithi au na mirathi ya mzee Reginald Abraham Mengi, ambapo mpaka hivi sasa kumeshakuwa kuna shida kidogo kwenye swala la mirathi. Hii story itaanzia mbali kidogo, ambapo naweza nikakusimulia kidogo afu ndipo uweze kujua kitu gani kilichofuata. Yaani unaambiwa kwenye kampuni ya APP kulikuwa na share 100%, ambapo share 50% zilikuwa ni za Mheshimiwa Reginald Mengi na 50% zilikuwa za mke wake ambaye ni Regina Mengi. Utakumbuka kwamba inasadikika kwamba source na mwanzilishi sana wa hili kampuni ni mke wa Reginald Mengi ambaye alikuwa anatoka kwenye royal families, inamaanisha kwenye familia nzuri, ambapo ndiko huko Reginald Mengi aliweza kupata nafasi ya kuweza kupelekwa shule na mke wake na kusaidiwa vitu vingi mpaka kufungua hizo biashara mpaka hapa zilipofika. Lakini kama unavyojua binadamu, siku zinavyozidi kwenda huwa tunaweza kubadilika tukafanya vitu vingine tofauti. Kwa hiyo siku ya siku zilivyozidi kwenda ikatokea kuna ukakasi kwenye swala la mirathi, ambapo ndipo kaamua kukaa kama kamati na kikao, kipindi hicho marehemu mke wa Mengi akiwepo, ambapo ikaonekana kwamba basi wagawane share katika kampuni za APP, ambapo share 50% zilienda kwa mzee Mengi na share 50% zilizobaki zilienda kwa mkewe marehemu mama Regina Mengi. Kwa siku zilienda zilienda, ndo kama tunavyoona baadaye ikaja kutokea kwamba mzee Reginald Mengi akaamua kumuoa Jackie. Na baada ya kumuoa Jacqueline, Jacqueline alikuta katika maisha mazuri, japokuwa naye alikuwa smart, lakini sio kwamba alienda kufika kule, alifika kwenye familia ambayo ilikuwa ni familia nzuri sana. Kwa hiyo siku zilivyozidi kwenda, siku zinaenda kukatika, ndio kilichokuja kutokea ni kitu cha ajabu kwamba inavyoonekana kwamba mzee Reginald Mengi akawa amepata watoto wawili kutoka kwa Jacqueline ambao ni twins, wale wanaitwa twins Jack, wengine wanapenda kuwaita na maarufu hivyo. Kilichofuata baada ya hapo ni kwamba mzee Reginald Mengi baada ya kuenjoy katika maisha yake, tunajua mapenzi bwana, mapenzi yakikolea kunakuwa na vitu vile tofauti sana. Safari ya mwisho nakwambia mzee Reginald Mengi alikuwa ameenda Zanzibar kupumzika, lakini inaonekana Jacqueline aliweza kuwa mjanja, aliweza kusoma nyakati kama mzee muda wote anaweza kakata, kwa sababu kumekuwa na dukuduku kwamba pamoja na hayo, kabla ya yote, Jackie aliwahi kumuomba mzee kwamba muingize yeye kwenye board of director, ambapo hicho kitu ni kitu kigumu ambapo kienda kupingwa hadi kule, lakini mwisho wa siku akafanikiwa kupitia nguvu ya mzee Reginald Mengi. Kwa hiyo imesadikika kwamba, lakini hakuishia hapo, bado aliendelea kuchuma hizo pesa na kuzipeleka sehemu zingine zingine, kufungua miradi mingine ambayo ndio ndicho alichokuwa anakifanya dada yetu Jack. Aliweza kufanya hivyo kwa kuibaiba vipesa kupeleka sehemu nyingine na kufungua makampuni mengine ambao pengine yawe unrelated, yani inamaanisha kwamba yasihusiane na nini na yasihusiane na kampuni za mzee Mengi. Sababu Jack alikuwa ametarget kwamba siku zijazo huko mbele ya safari isije kaonekana anabaki kama alivyo. Kwa hiyo siku zimeenda zimeenda mpaka kutoka kule Zanzibar mpaka ameenda huko Uarabuni mpaka mauti yanamkuta. Lakini anakuambia kumbe kulikuwa na kitu kilikuwa nyuma ya pazia. Dada yetu nasikia aliweza kuwa karibu sana, namuongelea hapa Jackie, kuwa karibu sana na mzee Mengi na kuweza kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile Mengi anaweza kumrithisha hizo mali bila familia kujua. Sasa wanakuambia siku zilivyoenda mzee Mengi aliletewa wanasheria, ambapo mzee Mengi aliweza kuandika 50% za kampuni kwa saizi ziende kwa Jack, ambapo kama ukijua ukumbuka kitu kimoja kwamba ile kampuni mpaka hapo ilikuwa inatembea 50% zilikuwa zimeshakuwa za mzee, ambapo zikawa za watoto sasa wawili ambao ni Abdel Mengi na dada Regina. Lakini kule ina maana kule zikawa zinasoma 50% kwamba zimebaki ziko za mzee Mengi. Lakini kama unavyojua, sio rahisi sana ukaandika mirathi watoto wengine wakawa excluded. Inamaanisha kwamba ukaandika mirathi, lakini unapoandika hiyo mirathi inaonekana kabisa kwamba inahusu upande mmoja, lazima ihusu sehemu zote mbili. Kwa hiyo hicho kikaleta shida sana kwenye upande wa watoto wa Abdul Mengi. Na walipolijua hilo walienda mahakamani kwenda kupinga kwamba haitowezekana. Lakini kama unavyojua Mengi alikuwa ameshatumia ujanja, dada yake kwa ameshatumia ujanja, ametafuta mawakili na akawa ameshafanikisha kumsainisha mzee katika jambo hilo. Je, unadhani kitu gani kitaendelea?
Stori zilizokuja na wachambuzi kidogo niweza kuongea nao kuhusiana na masuala mazima ya mirathi. Wanasema kwamba ni dhahiri kweli kwamba marehemu anaweza kaandika mirathi isiwahusu watoto, lakini kama ni mahakamani na inadhahirika kabisa kwamba watoto ni wa kwake na inafahamika kabisa na dunia nzima. Kwa mfano saizi hauwezi ukakana kwamba mtoto Regina sio mtoto wa Mengi, ukakana leo ukasema mtoto wa Abdiel sio mtoto wa Mengi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hata mpaka muda huu tunaoongea kesi iko mahakamani na ikienda kupinga udhalimu aliofanya dada yetu Jack, lakini pia kuonekana Jack alikuwa sosi ya kifo cha mzee Mengi, lengo lake akiwa anategemea kwamba apate hizo pesa ambazo zilikuwa ziko kwenye hilo kampuni. Na nilijaribu kumhoji mwanasheria mmoja akaniambia kwamba ni kweli Jack aliweza kufanikisha kitendo, lakini pia mawakili na wanasheria ni binadamu, wanaweza wakakaa wakajaji wakajaribu kuangalia hili jambo linakuwa vipi. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba wanafikiria kwamba hii ndio sababu ambayo imempelekea hata mzee Mengi kuelekea ku bankrupt, yani kushuka kiuchumi, baada ya kuona alichokuwa anakifanya Jack ilikuwa ni kuchota pesa kuzipeleka, chota pesa kutoka kwenye kampuni kuzipeleka sehemu zingine, kama ni sehemu ya kujirithisha mapema hicho ambacho kilikuwa kinaweza kupatikana. Na pia usisahau kwamba Jackie imesadikia kwamba alikuwa na mahusiano na mwanaume huko nje ambaye ni mmiliki wa kampuni za nywele zile zinaitwa Darling, ambapo mpaka sasa hivi inavyoonekana kwamba dada yetu ndiko pesa alikuwa anazibeba zipeleka huko, lakini hatujui kwamba je, dada yetu naye atadhulumiwa hizo pesa au hizo pesa naye atazipata. Mpaka hapa tulipofika hatujui itakuwaje, na ni ukweli dhahiri kabisa kwamba hiki kinachoonekana ni ulikuwa mchezo wa kuigiza, ijapokuwa mzee wetu Reginald Mengi alikuwa amefall kwenye mapenzi, akawa anaona anachokifanya kiko sahihi, lakini inaonekana kwamba 100% this is convincing kwamba ndugu yetu aliweza kumconvince Reginald Mengi kuweza kuandika hayo, lakini sio kwamba aliandika kwa akili zake kwamba alikuwa amekaa amefikiria kwamba what I'm doing is good. No, haikuwa hivyo. Ilikuwa ni sehemu ya kumconvince tu kwamba ameconvinsiwa mpaka kufika hatua kubwa ya kufanya kitendo kama hicho hapo. Na ikumbuke kwamba pia kampuni lina watu wengi wasomi, lakini pia kampuni linafahamika. Haitakuwa rahisi kwa Jackie kuweza kurithi hizo mali pasipo kuwashirikisha hawa watoto. Kwa hiyo imekuwa ni vita gubugubu ambayo inaendelea kuwepo katika kampuni hiyo mpaka hapa tulipo, hatuelewi hali itakuwaje, ijapokuwa inasadikia kwamba kiasi kikubwa cha pesa kimeshabebwa na Jackie kupelekwa kwenye biashara zingine ambazo zimefunguliwa ambazo hazina jina la IPP. Na ikumbukwe kwamba hii vita haitaweza kuisha kirahisi kwa sababu pia wale watoto ni watoto wasomi, wameenda shule, lakini pia hizo pesa zilikuwa source ni mama yao, ambaye mama yao alikuwa ndo fighter ambaye ameweza kumsponsor Mengi kwenda shule, kumsponsor Mengi kufungua biashara mpaka hapo alipofika. Japokuwa unajua sisi wanaume, whenever we become a successful person, unaona watu wengi wanakuwa na image asijue kwamba pengine mama mke wako anaweza kaa ni source. Kama mimi mwenyewe unavyoona naongea hapa, haya nimeweza kuyajua kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Reginald Abdallah Mengi ameweza kufa, ndo najua kwamba kumbe source ya ile kampuni pia alikuwa mwanzilishi alikuwa ni ndugu yetu ambaye ni mama yetu marehemu Mama Reginald Mengi, ambaye kumbe ndiye yeye anatoka kwenye familia nzuri, aliweza kuhakikisha Mengi anasoma shule, lakini kuhakikisha kwamba pia kuhakikisha kwamba kampuni inasonga mbele, na yeye ndio mwanzilishi, ndio initiator wa hizi biashara mpaka hapo anapoweza kufika. Japokuwa kumekuwa na jina kubwa sana kuhusiana na haya mambo. Kwa hiyo in short ndicho kilichoweza kutokea, na tukiona kwamba sio rahisi sana kwa watoto wa marehemu, na mzungumzia hapa Abdiel Mengi na dada Regina, kwamba itakuwa rahisi sana kwa kubali kudhulumika, kufanyia udhalimu mkatili aliombaweza kufanya dada yetu Jacqueline. Ni kweli alikuwa na haki ya kuhofia kwamba pengine siku ya siku mambo yanaweza kubadilika, lakini haikuwa rahisi sana kufanya kitendo kama alichokifanya. Ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu mno. Ijapokuwa watu wanachukulia poa, lakini jambo ni gumu sana. Huwezi kumwataki mtu kwa asilimia hizo mpaka fika hiyo hatua ukasema kwamba unajimilikisha kampuni kirahisi rahisi hivyo. Ina maana bila shaka ile kampuni ingekuwa kama ni mali ambayo tuliko peupe watu wangeshabeba na kuondoka nayo, lakini kwa sababu lilikuwa lina wanasheria, kampuni ilikuwa na concentrator, ilikuwa na watu wengi ambao wanaweza kufanya hiyo kazi, ndio maana imekuwa rahisi sana mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo naweza kusogezea updates zingine ambazo zitakuwa zinaendelea, lakini leo hii ambayo ni tarehe 14 bila shaka ndio siku ambao wanakaa mahakamani kuweza kujadili jambo, na hizi habari zote zinatoka huko Machame na tujajua hatima ya hili jambo litakuwa vipi. Lakini pia mpaka hapa tulipofika imeshatengeneza uhasama.
Sidhani kama Jacqueline Mengi atakuwa Jackie, dada yetu Jacqueline atakuwa na haki nzuri sana ya kukaa pale. Yaani ni kitu ambacho kiko sio kitu kizuri moja kwa moja, maana ameshatengeneza ufa kwenye familia. Hata cooperation ambazo Jackie itakiwa zipate kutoka kwenye familia pengine inaweza kuleta shida, kwa sababu sio rahisi sana mtu akaweza kufa kirahisi rahisi afu watu wakachukulia poa, akaona jambo la kawaida tu. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa mpaka wakati huu sidhani kama hili jambo litakuwa ni jambo lina nafasi na ni jambo ambalo linaweza kaa likatengeneza maelewano mazuri, kukawa na maridhiano mazuri. Anyway, sijui kwa sababu wanasema always the peaceful way of solving problem is to settle and talking about it. Yani inamaanisha kwamba jambo jepesi sana ambalo linaweza kafanyika jambo lolote lile kutatua mgogoro wote, it's not fighting, so kugombana and quarreling, but the issue kukaa chini na kuweza kutafakari kwamba ni namna gani wanaweza wakapatanisha. Kama unavyojua kuna wazee wengi wanaweza kukaa wakamaliza, lakini hiyo ndo updates ambayo inatoka Machame kwenye msiba wa ndugu yetu na tajiri yetu bilionea wetu Mr. Abraham Mengi. Asante sana, usichoke kuwa karibu na sisi, endelea kufuatia, kuna habari zingine zitakuja nyingine baada ya hii updates, tutakuletea updates zingine.